Ya, niseme nashukuru ligi kuu ya vijana kwa maana Under 20 Premier League kwa msimu wa 21-22 inatarajiwa kuanza wiki ya kwanza mwezi Julai. Kwa hiyo mwanzoni mwa mwezi Julai ndio itakapoanza shindano hili. Timu zinazoshiriki ni timu 16 ambazo zote ni timu za ligi kuu. Kwa timu zao za vijana ndio ambazo zitashiriki katika shindano hili. This time shindano hili linafanyika katika jiji la Dar es Salaam na tunategemea kutumia viwanja viwili, kwa maana uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi, lakini pia uwanja wa Uhuru. Katika shindano la msimu huu tutakuwa na makundi manne. Makundi manne ina maana kila kundi litakuwa na timu nne nne. Kwa katika kila kundi timu mbili za juu zitafuzu kwa ajili ya hatua ya robo finali, na watakaofuzu robo finali watacheza nusu finali, na watakaofuzu nusu finali watacheza finali, lakini pia washindi wa nusu finali watacheza kutafuta mshindi wa tatu na wa nne. Kwa hiyo nategemea kuwa na michezo takriban 32 na yote itachezwa hapa hapa jijini Dar es Salaam, na timu zilisharifiwa kujiandaa kwa ajili ya shindano. Kwa kikubwa ni tarehe na muda wa michezo ndio ambacho kutakuwa communicated baada ya kufanywa kazi, kuona mahitaji ya viwanja na ni muda gani ambapo tunaweza tukatumia viwanja hivyo. Lengo ni kuona kwamba michezo yote inachezwa na watu wanapata fursa kuja kuangalia mashindano haya ya vijana, na vijana pia wanaweza kuonyesha vipaji ambavyo wanavyo ili kuweza kupata nafasi ya kupata timu kubwa zaidi au kuweza kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni project ambayo ina faida sana, kwani vijana wengi ambao wamecheza mashindano haya ndio unaona wanacheza katika timu kubwa nyingi hapa nchini kwa maana ya senior teams, na wameendelea kuwa bora katika mashindano ya ligi kuu pia ambayo inaendelea, na wengine wakiendelea kufanya vizuri nje ya nchi. Kwa ni shindano ambalo lina faida kubwa sana, na ni faida kubwa kwa maana ya watu wote, kwa maana ya wachezaji wenyewe, lakini coaches kuweza kuonyesha ubora wa kuandaa vikosi vyao, lakini na sisi waendeshaji kuona kwamba tunaendelea kuandaa shindano katika ubora, kwamba kila siku tunakuwa tunaandaa shindano bora zaidi kutoka awali. Zamani nilikuwa tunaanza katika hatua ya makundi, watu wanacheza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo usimamizi wa eneo moja ulikuwa kidogo unakosekana, lakini this time watu wote wanakuwa katika eneo moja. Kwa hiyo macho ya wafuatiliaji yanakuwa katika eneo moja, ni vyema, ni vizuri na inakuwa ni rahisi kuweza kungamua kipi ambacho kinaonekana kinajionyesha na kuona jinsi gani na support katika kufanikisha hilo. Kwa hiyo tutakuwa na Azam TV, hawa ndio TV partner ambao watakuwa ni wana TV rights za kuonyesha shindano hilo, kuona kwamba ni jinsi gani shindano hili linaweza kufika mbali zaidi kadri ambavyo itakuwa inawezekana katika kipindi hicho. Lakini kama nimesema mwishoni, msimu wetu sisi unaisha tarehe 2 Julai this time baada ya kucheza finali ya kombe la shirikisho. Kwa itakuwa ni nafasi sasa kwamba shindano hili linapewa nafasi lenyewe sasa kuweza kuendelea na kupata nafasi ya kuonekana na kuchezwa kwa muda ambao haukinzani, kwa sababu tumesema wachezaji wengine wa under 20 pia wanatumikia timu zao za wakubwa. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu kwa shindano hili kufanyika kati vitu vyote viwili kwa wakati mmoja, lakini this time itakuwa ni under 20 peke yake, na hapa itakuwa na shindano au ligi nyingine ikiendelea ambayo inaweza kazuia wachezaji wasiweze kupatikana kuweza kushiriki shindano hilo.
Baraka, kumekuwa kuna hofu ya umri katika haya mashindano. Watu wengi wamekuwa wakiwatazama wachezaji fulani wanaona kama umri kama umeenda. Mmeweka katika mashindano yajayo, mmeweka kipengele gani ambacho vitakuwa vinawabana hivi vilabu ili kuwatumia wachezaji ambao wana umri chini ya miaka 20?
Kwanza sisi hawa wachezaji sio wapya, wachezaji washasajiliwa kwenye system. Kwa hiyo wachezaji wapo. Ila katika usajili huwa tuna cutting edge kwamba mchezaji anatakiwa kucheza under 20 anatakiwa na umri chini ya miaka 10 na chini ya miaka 20 yenyewe. Kwa hiyo anakuwa na 19, 18, 17 na umri wa mwisho huwa ni 16 kucheza katika mashindano haya. Kwa hiyo wachezaji hao washasajiliwa, wapo kwenye system. Sasa mfumo wetu wa usajili unamtambua mtu kulingana na nyaraka zake ambazo anazo zinazomtambulisha, aidha ni kitambulisho cha uraia, passport ya kusafiria au cheti cha kuzaliwa. Hizo ndio nyaraka ambazo zinamtambulisha mtu, umri wake na majina yake. Kwa hiyo hao wote ambao wamesajiliwa wametimiza kati ya hicho. Kama hana passport ana cheti cha kuzaliwa. Kama hana cheti cha kuzaliwa ana kitambulisho cha nini? Cha uraia. Kwa hiyo hiyo ndio verification ya kwanza ya mtu kuweza kumtambua na kuingia kwenye system kuweza kufanyia usajili. Sasa zaidi ya hapo sisi hatuna mamlaka au uwezo wa kuweza kungamua kwamba unadhibitishaje umri wa mtu husika. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunatumia kuweza kuverify umri wa mtu ni ile nyaraka ambayo amepewa na serikali ya kuweza kumtambulisha kwamba huyu ni mtu fulani na huu ndio umri wake ambao amesajiliwa nao.
Lakini pia kumekuwa na scenario nyingi katika hii michuano. Ukitazama vikosi ambavyo vinakuwa top kwenye ligi za wakubwa, nikiwa na maana Premier, Simba na Yanga kwenye senior, nazungumzia Simba na Yanga wamekuwa top sana katika kipindi kirefu, lakini huku kuna tofauti sana, yaani unakuta Mtibwa na wanakuwa bingwa, Azam na wanakuwa bingwa. Unadhani kwa maoni yako wewe binafsi hii inatokana na nini? Tofauti na Simba na Yanga, kuna vilabu vingine ndio vina utawala katika haya michuano.
Ya, sasa siwezi kuingia in detail sana au deeply kwa sababu umeshasema kwamba Mtibwa ana dominate, lakini hawa wana dominate Mtibwa mwisho wa siku wanaenda wapi? Wanaenda kwa wakubwa. Kwa hiyo inawezekana amekuwa ni feeder wa hao wengine.
Kwa inawezekana yeye anazalisha bora zaidi na ndio maana hawabaki pia kwake. Sababu ukianza kufuatilia kama ambavyo unasema ana dominate ni Mtibwa na Azam. Lakini mwisho wa siku hao watoto hata kama watoto wenyewe pia hawabaki katika hizo timu. Kwa hiyo wanaenda katika timu zingine. Kwa hiyo mimi nadhani yote kwa yote, kwa sababu inawezekana nafasi kwa wakati huo anakosa katika klabu yake, anapitia sehemu nyingine. Kwa hiyo nafasi naona mimi ipo kwa yoyote yule ambaye anaweza kaandaa vijana. Lakini na imani pia this time wamejiandaa vizuri sana kwa ajili ya shindano hilo. Kama ambavyo unatambua miaka ya nyuma kidogo, misimu hii miwili wamecheza nusu finali na finali timu zote. Kwa hiyo na imani bado tutakuwa na shindano zuri na hatujawaona. Kwa hiyo tutege masikio na macho kuweza kuona kila timu imejiandaa. Sasa hivi wana mwezi mzima sasa kufanya maandalizi ya mwisho kwenda katika shindano. Kwa hiyo na imani tutapata shindano zuri sana katika kipindi hichi cha mwezi Julai.
Financial kwa hivyo vilabu ambavyo vinaenda kushiriki, una imani vinaweza vikamudu, kwa sababu wanaenda kuweka kwenye kambi ambayo ndio watakuwepo sehemu moja, lakini watakuwepo kwa muda mrefu. Unaamini vilabu vyote vitashiriki vikiwa sawa?
Kwanza hiyo ni kanuni kwamba klabu ya ligi kuu lazima iwe na timu ya under 20 na ishiriki ligi ya under 20. Kwa hiyo klabu wana vigezo ambavyo wametimiza kupewa leseni ya kucheza ligi, ikiwemo ni club license. Club license inaongelea pia kuhusu youth development. Kwa hiyo sasa kama umekili na umepewa leseni ya kucheza ligi kwa ajili ya kukidhi mahitaji hayo, unatakiwa kutekeleza. Lakini na imani timu zote ziko strong na hazijawahi kukwama kushiriki shindano hili. Usiseme hapa ishafanyika Dodoma 2018 na palikuwa na timu 20 na timu zote zilikuwepo na zilicheza shindano bila shida yote. Kwa hiyo na imani kabisa timu zote zinajiandaa na zitakuja kwa ajili ya kucheza shindano hilo.